Miezi mingapi?
Miezi 5 mtume.
Huyo kijana alipotea.
Ndiyo unayemuona hapa. Alipotea nyumbani.
Aha.
Lakini baada ya kuendelea kumtafuta akasema alienda kwa wajomba zake. Wajomba zake wakisema kwamba alienda kupewa uganga nyumbani kwao kwa upande wa mama yake.
Alienda kupewa uganga.
Ndiyo mtume. Sasa baba yeye anaifahamu madhabahu, anasema aliendelea kufanya maombi mtoto wake arudi nyumbani na aache uganga. Jumatatu amerudi hapa Dar es Salaam na leo akamleta hapa akiwa mzima kabisa. Anasema baada ya wewe kuendelea na maombi pale, mapepo amelipuka ndio amemfanya hivyo alivyo.
Mauganga yako wapi?
Haya hapa mtume.
Alipewa na nani?
Alipewa na mjomba wake, wajomba zake.
Na wewe uliruhusu?
Wewe umemchukua kwa nguvu, akasema huyu sio haki yako peke yako, wakamchukua wakaenda wakaforce toka mwezi wa 5.
Wakasema sio haki yako peke yako. Wakampa uganga.
Wakampa uganga huo hapo toka mwezi wa 5 mtumishi. Akaja nyumbani kwangu akanikimbia, akayoyoma huko akajificha. Mimi nikawa nafuatilia maombi ya Operation Komboa Familia. Juzi ndani kwangu akadondoka mjusi Jumatatu. Jumatano mtoto karudi na zigo hilo hapo alomkabidhi.
Kabeba mzigo wake kaja nao.
Kaja nao huo hapo. Ndio mimi nikamwambia twende kwa Mwamposa, akawa anataka, anaogopa, anasema wanaweza wakanifanya vibaya.
Watamfanya vibaya.
Anaogopa, alikuwa anaogopa. Anasema alivyorudi ananiambia, baba mimi nilikuwa sijielewi niko wapi.
Alikuwa hajielewi. Kijana wamemchukua kumpa uganga.
Mtoto mdogo anampa uganga, wao wenyewe huko watoto wao wanasoma, wana madereva. Sasa kama yeye nikamuuliza kama wewe wa kwangu ndio wamemchukua wakampa uganga.
Wa kwako ndio wamemchukua kumpa uganga. Mtoe viatu hivi. Watoto wao wanasoma, kwako wamempa vifurushi hivi.
Wengine madereva watoto wao wenyewe wakuwazaa kabisa, ni wenyewe ukoo wao. Wengine hapa wapo wanafuatilia maombi, wengine wanakuja kwenye maombi.
Watoto wao.
Wao familia zao.
Lakini wa kwako,
Wa kwangu wamempa uganga ndio utajiri.
na mtoto wako akafikiri wanampenda sana.
Sasa mimi nikasema kama huyu anakupenda, huyu ni mchoraji na anaimba gospel.
Ni mchoraji mzuri na anaimba gospel.
Mzuri, lakini kipaji chote hamna sasa hivi, kashakuwa kama zezeta tu.
Simama, acha kulia sasa. Niangalie hapo. Panda hapo juu. Panda haraka. Njoo. Huyu anaitwa Suleiman sasa. Na atakula keki ya upako leo.
And he will eat anointing cake today.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Sasa usilie tena. Utarudi kwenye uchoraji na kuimba
You go back into
Amina.
na kumtukuza Mungu.
drawing, singing, and
Amen.
Neema ya Mungu iwe juu yako na ulinzi wa Bwana uwe juu yako.
glorifying God.
Kazi za giza zimeharibiwa. Amen. Uwe na amani. Tulia kwanza, ujifunze neno, alafu utaongezeka. Sawa? Nendo kafanikiwe. Haya. Anataka kukaa ajifunze neno. Anapenda kumtumikia Mungu. Cha kwanza unakaa unajifunza nini? Neno. Sema amen. Pastor Baraka yuko hapa. Naomba mumsaidie huyo kwa karibu.